Mafenesi mengi kweli. Hii alo kweli. Binadamu wabaya, binadamu wanafanya ubaya. Kumbe chizi abinadamu komero komero abinadamu wala amaliza ubaya tu. Hayo kweli. Ubaya aende mbinguni. Sasa kwa nini wanamfanyia hivi? Hiki kijiji kitaendelea kuteseka hivi mpaka lini? Tabaki kuniona hivi, lakini ipo siku matatizo yataisha.
Unajua mimi toka siku ile tulivyoona zile damu kule, naogopa kwenda kuteka maji. Alafu unajua nini? Yaani kuteka maji naogopa, na maji ndani hamna. Kwa hiyo pale nyumbani na bibi sijui yaani maji nimeishiwa, lakini naogopa kwenda kule. Na huko mkuu. Ndio hivyo shoga yangu. Yaani naogopa kushuka kule tena.
Chifu, chifu,
Vipi tena wanisimamisha?
chifu, kuna mtu ambaye uliompa mamlaka kwenye himaya yetu kutibia?
Hapana. Kwa nini?
Nashangaa kumwona mtu ambaye nilomzuru yupo hai.
Huyo mtu ni nani? Na hayo mamlaka ya kutibia ameyatoa wapi? Katika himaya yangu sijamruhusu mtu yoyote kutoa tiba kwa watu. Inakuwaje hii? Na wewe una hakika ulifanya jambo lako kwa usahihi?
Na uhakika chifu wangu, tena nilimpiga nikammaliza, na damu nikachukua nikaipeleka kwenye magari. Sasa nashangaa tena kumwona yupo hai.
Bibi Kipompi anataka kunipanda kichwani. Anatoa wapi mamlaka ya kutibia watu?
Mambo yashakuwa mengi.
Yala.
Mambo yenyewe ndo haya.
Mchumba. Chumba. Ukija unioni.
Kaundime. Umemwona yule chizi? Sikukusimulia shoga yangu. Juzi akati natoka shambani kwa bibi, nilikuwa nimebeba zangu kisamvu. Asa nikafika mahali nikaona sijielewi, nikaanguka chini. Asa baadaye akati nimekuja naona kama akili zangu zimekuja. Nikaangalia mazingira nikaona siyaelewi. Pembeni yangu sasa nikamkuta yule chizi amekaa afu ananicheka. Ndiyo yule unayemuona.
Mchumba.
Afu ananichekea.
Ukija unioni. Chumba.
Afu ananiita mchumba.
Ukija Mvua itanyesha mchumba, jua utakula chumba.
Kubwa.
Ukija unioni.
Bikipompi. Oi. Oi Bikipompi. Umelala na kazi za usiku. Pyu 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 pyu. Taabani.
Yaani wewe mtu akilala tu kazi ya usiku basi.
Sasa una kazi gani?
Hamna kazi zingine za kufanya. Ndio nawaza wewe tu kichwani mwako.
Akijanileta hicho.
Kimekuleta nini?
Nimetoka kwa yule kijana. Ananiambia kwamba yeye ni lazima afungue kile kichupa. Alafu unachokiona kama kuna kajambo hivi we na yeye mnashirikiana. Na watahadharisha. Ole wenu. Kitakachowakuta msinitafute. Mimi ndo Kiza.
Na wewe kweli Kiza, salamu zako nimezipata.
Bwana.
Na mimi sana kumuona mamangu pamoja na rafiki yangu kipenzi Kobelo. Ah, hatimaye nimewasili kijijini kwetu.
Maisha kile kibarua nikipata nikapiga.
Kalia chuma huyu.
He! He! Mwaigo Aisha.
Kalia chuma umekuwa mbaba.
Asante.
Mambo safi jamani.
Poa mzima. Kweli watu wanabadilika.
Kweli watu mmebadilika kijijini na vitu kijijini vimebadilika. Umebadilika Kalia chuma, umekuwa bonge la baba jamani.
Kama tu mwanzo ulipokuwa kijijini ulipokuwa vile umenikataa. Hivi kweli ndugu yangu nitapata chochote kitu?
Mimi si msaliti na wasaliti kutoka kwa nani vipi? Ila ukae na kujua. Mimi sikukwambia masuala kama hayo. Tulikutana pale njiani nikakwambia tu. Kiza yule mtoto kaja chifu anataka chupa kifunguliwa. Ulinijibu nini? Si uliniambia mimi naenda huko nikirudi nitapitia. Hayo yote uliyatoa wapi? Ulienda kuyaongea huko? Mnanitafuta. Unapenda sana cheo, unapenda nguvu, hautaipata habadani.
Nguvu ninazo mimi. Mimi ndo Kiza, manake usiku. Nitawaletea usiku nyinyi.
Yaani unanichekesha sana. Eti mimi Kiza nitaleta usiku. Mimi ndo Bikipompi. Ubaya ubaya tu. Hata ufanyeje.
Unanitisha.
Mimi nakwambia kweli, ubaya ubaya tu.
Amna, kawaida tu, si unajua maisha yanaenda yanabadilika hivyo. Kwa hiyo lazima vitu vingine vichange.
Umependeza.
Asante, ila hata wewe pia umependeza kwa sababu umekuwa baba mkubwa hadi la.
Karibu.
Aya, vipi kwani bado hujaoa tu?
Nimeoa. Sema ndio hivyo nacho kakwangu kaitwa kakaundime kapo ndani mwenzio.
Kweli? Nilikuwa naulizia maana nina shauku ya kumuona huyo mtu. Kobelo.
Yaani hata huu mzigo nataka kukupa, lakini kwa ushenzi wenu huwezi kupata hata kidogo.
Na utaka.
Nachowaambia kitakachowakuta we na yule kijana, msinitafute. Halafu Bibi Kipompi, baba yake yule mtoto alikuwa akitaka kufanya jambo lazima mtafute Kiza. Kiza mwamba, Kiza. Mimi najua siri nzito.
Mimi nakwambia kweli, ubaya ubaya tu.
Ubaya mnauweza.
Na ndo nakwambia huo ubaya uliotafuta utaupata.
Sasa mimi nakwenda. Fungueni kama mtu nitafuta.
Akutafute nani? Ila una shida, utapata shida sana.
Na umenikumbusha.
Wewe na
Ile siku uliniambia una mguu wangu. Mama utaurudisha nitatembea vizuri. Wewe unaona natembea kama mbuzi hapa nimeinama.
Niurudishe. Kati nautaka mwingine nikasongea ugali, nifanye mwiko kusongea ugali sina.
Wewe sisi na watoto wadogo mimi.
Wewe hiyo kiza kiza kwako wewe, sio kwangu mimi. Mimi ndo Bikipompi.
Mimi nitawamaliza.
Hamna kitu.
Hata mjikusanye mwe 40.
Yaani hapa umeshafika, hamna kitu chochote. Hiyo jeuri tu. We Pepsi usishindane na Togwa.
Kajikusanyeni bado. Kajikusanyeni.
La, eti kiza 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 nini? Mtahangaika sana. Ubaya ubaya tu. Hata mfanyeje, ubaya ubaya tu kwenye kijiji.
Kobelo. Kobelo yupo ndugu yangu. Kobelo mimi nakuwa shambani kule, unakuta kapita kakanyaga boga, mara tembele, mara kwenye mahindi nilopewa mimi mbegu na babu yangu yale, anapita tu huku huku huku. Ukimtaka Kobelo bwana yupo.
Nenda kwenye migomba humo, Kobelo yupo. Kama sio kwenye migomba mtoni kule, huwezi kama saa mawili Kobelo asije. Ndugu yangu Kobelo kawachizi, Kobelo mwehu. Usishangae, ni maisha ndugu yangu.
Ah ah. Hebu sikia nikwambie. Namuulizia Kobelo ambaye alikuwa rafiki yangu mimi. Sawa.
Si Kobelo jamani, Kobelo huyo mtoto wa yule mama mganga yule mama Kobelo. Si ndio kuna Kobelo mwingine kijiji zaidi ya Kobelo huyo?
Kwa hiyo nataka uniambie Kobelo amekuwa chizi?
Maisha. Maisha ndugu yangu. Maisha yanabadilika. Maisha unaokutana na vingi. Yaani ndio hivyo kawachizi sasa hivi tunazurura vichakani mapolini.
Ina maana mamake ameshindwa kumtibia?
Ndugu yangu Aisha, tunakumbushana ya nyuma. Mama yake alishafariki.
Mamake Kobelo amefariki?
Mama yake amefariki ndugu yangu. Sasa hivi hata pa kutibiwa tunahangaika, ndo mpaka tukajibembeleze kwa bibi Kipompi mama yako ndo atusaidie. Mama yake alishafariki wa Kobelo ndugu yangu. Kwa hiyo tupo tunahangaika hapa kijijini.
Anyway, sawa. Ngoja mimi niwahi nyumbani. Afu nadhani nitamuona. Sawa. Bye.
Haya.
Unataka nini? Kama ni damu naleta, eh? Chochote unachokihitaji sisi tunakuletea. Ya nini huo unamsumbua chifu wangu? Kinachofanya usifunguke nini? Sasa nimekuja kukuamuru ufunguke, ni lazima ufunguke, ni sawa? Funguka!
Kipete ndugu yangu. Karibu kijijini ndugu yangu.
Oa dua askari wangu dua.
Vipi za huko utokako?
Oa so poa mwanangu, so poa.
Naona nywele humu. Haukuwa hivyo ndugu yangu.
Oa sema ile mpaka nimekuja hapa. Kuna mtoto mimi kaniletea dharau. Unaelewa? Kaniletea dharau.
Salama.
Mimi dakika mwisho nilivyoona dharau afu unyonge zambi. Nikaamua nifanye hukumu. Tia bisula roho askari wangu.
Ndugu yangu Kipete, ndio umekuwa una roho hiyo?
Tulia mwanangu, tulia, unyonge zambi ishaandikwa, si unajua? Mtu mnyonge aende peponi askari wangu.
Kwa huyo mtu ulivyomchomea bisu amekufa au yupo hospitali?
Mimi sijui, mimi nilivyoona ile, si unajua? Nikajichekecha mwanangu, ila nimepigwa kolo mtu ICU sijui wapi huko. Utajijua mwenyewe na maisha yake.
Hasa ndugu yangu Kipete, huko ulipotoka huko tofauti na huku, hayo mambo usiyalete hapa kijijini. Ndugu yangu, kijiji kimepinduka. Unamkumbuka yule chifu?
Chifu.
Chifu wa kijiji hiki amekufa sasa hivi, kijiji kipo chini ya mwanaye.
We. Ngoja, yule chifu kafariki?
Sio chifu tu ninavyokuambia, hata yule mganga mwenyewe wa hiki kijiji, yule mama Kobelo ashafariki.
Mama Kobelo amefariki?
Amefariki ndugu yangu.
Asa askari wangu. Kwa mfano ile, tunajua mtu kapata ile limemkuta la kumkuta, wa kumtibu nani? Kama mganga hakuna.
Ndugu yangu sasa hivi ni majanga. Ukipata shida ukajibembeleze kwa huyo bibi Kipompi, ndo anaweza akakusaidia. Huyo chifu mwenyewe ukienda kumuelezea atakwambia tunaenda, nitafanyia kazi. Hivyo ndugu yangu, upo shamba unasikia kajitu piu kamepita, unageuka hola kweupe. Ndugu yangu, kijiji kimepinduka. Ninachokuomba ndugu yangu, yale maswala yako, mara umeona bata, umeona kuku umepita naye, sijui ndizi za watu, baba Kipete utauponza.
Da, mwanangu mwenyewe msala wangu ulionitokea nilifikiria ile nikifika hapa nikimwona mama Kobelo kila kitu kimeisha. Anavyoniambia yuko shanichanganya kabisa ni mwanangu.
Ndugu yangu, yaani hapo ndugu yangu umekwama.
Da. Yaani da sijui naionaje mwanangu. Da.
Kuwa makini. Sasa hivi kijijini, mwanzo ulikuwa ukishakuja unaingia kwenye shamba la mtu, umeona hii ndizi ndugu yangu, unakata, unaenda unakula. Ila hayo maisha sasa hivi hamna. Ukiingia kwenye shamba la mtu ukikata, taarifa ikifika kwa chifu, ndugu yangu wewe haupo.
Oa, sikia mwanangu.
Hapa yenyewe mimi ninavyoishi du afu mwenyewe roho yangu wenyewe unavyoiona ni roho yangu. Yaani mimi roho yangu lolote linalotokea baridi ni siwazi chochote kabisa. Na wewe unaona
Kipete, kipete, kipete ndugu yangu. Nisikilize ndugu yangu. Mimi najua kama wewe baridi baridi, ila badilika kule tofauti na huku. Kule mpaka ukuite mwizi, huku hamna cha mwizi baba.
mtu akileta dharau unyonge dhambi.
Ah, unyonge dhambi naelewa, ila sio
Kinguya, wewe ndio kijana wangu pekee ambaye nakuelewa, ambaye nakuamini, ndio maana muda wote nipo na wewe. Si umenielewa?
Huyo komando. Mvua.
Hebu toa huyo. Kinguya, imeshakuwa shida. Hebu tuondoke.
Lazima niwamalize wote, lazima. Mimi ndo Kiza wa Makiza, lazima nichukue ufalme wa kijiji. Salamu zifike kwa Bigi Pompi. Kama ubaya uliotaka sasa, mimi kwangu ubaya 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 ubayani, lazima nikumalize.